Basi asante sana Wakulungwa, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita, basi na historia ya dunia. Mambo huko nchini Urusi ni bado ya moto, na kama nilivyosema mwanzo, basi dawa ya moto basi ni moto. Lakini pia mambo huko nchini Ukraine bado pia ni ya moto, na mambo huko nchini barani Ulaya bado pia ni ya moto. Kwa hiyo hali sio shwari na hali sio nzuri, kwa maana kwamba wakubwa wameamua kukubaliana kuto kukubaliana, na wakasema kwamba njia pekee ya kutatua changamoto zao ni vita. Na ni wazi kwamba pia kauli ambayo imetoka huko Moscow kulingana na msemaji wa Moscow wa ikulu ya Kremlin, sio mwingine Dmitry Peskov, amesema ya kwamba Urusi hayuko tayari kwa mazungumzo yoyote kwa sasa, japo wanaomba, japo na wanasema kwamba kama Ukraine wanataka mazungumzo kwa sasa, basi Ukraine na wadau wake wote kuona kwamba manyang'u kwa maana Umoja wa Ulaya na Marekani wakubali wakatae ya kwamba majimbo manne yote ambayo yamechukuliwa basi yawe ni sehemu ya Urusi. Isiwe ni sehemu ya mjadala wowote ule kwamba tunakwenda kwenye makubaliano kwamba eti majimbo yale manne ni sehemu ya Ukraine. Hapana, kwamba Ukraine akubali anapoenda kwenye makubaliano akubaliane ya kwamba majimbo manne yote yale ni sehemu ya Urusi na sio vinginevyo. Nje hapo basi acha vita viendelee. Nje hapo basi acha mvua inyeshe ili tufahamu ni wapi pale ambapo panapovuja. Lakini pia kuna kauli inasema kwamba amesema pia huyu nchi pekee duniani, ukiachia mbali mataifa ya Afrika, mataifa ambao wao wamesema kwa mataifa ya Afrika wa tangu mwanzo kabisa, tangu mkutano wa kwanza kabisa uliofanyika mwezi wa pili mwishoni, mataifa ya Afrika mengi yeye wao walipiga kura ya kuabstain ama kuto kufungamana na upande wowote ule. Yani mataifa mengi ya Afrika yako upande wa Urusi wala hayako upande wa Ukraine, wala hayako upande wa Marekani. Kama Waafrika sisi tupo tu katikati, isipokuwa basi tunaomba tu basi wakubwa hao kama itawezekana basi Jaali akijalia awashushie hidaya zao ya kwamba waweze kukaa meza moja wazungumze, wayamalize, sababu vita havina macho na vita havina mwenyewe, na inapokula kwao basi inakula na kwetu pia sisi huku Afrika. Kwa ni wazi kwamba Waafrika hatufungamani, hatuko upande wowote ule, na ndio maana unaona wazi kwamba japo Zelensky ama Zelensky Myahudi huyu wa michongo kama anavyomwita Santiago kutoka huko kanda ya Ziwa, ni kwamba kuna kipindi Zelensky alijaribu kuomba rais kwa mwezi wa 9, alijaribu kuomba basi kuongea na viongozi wa Afrika, na mwisho wa siku alijikuta anahutubia mataifa ama viongozi wanne tu kati ya mataifa 50 yote, ni viongozi wanne tu, viongozi wanne tu ambao walihudhuria mkutano huo wa Zelensky, sababu Zelensky ana balozi 10 tu Afrika nzima. Kwa hiyo Zelensky yeye hana ushawishi sana barani Afrika. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado mambo huko ni magumu. Sasa kwa barani Ulaya, kwa taifa moja, taifa pekee barani Ulaya ambalo halijamwekea vikwazo Urusi. Watu wengi wanakuwa waelewa sababu mataifa mengi Ulaya, karibia mataifa ya 30 yote yale ya Umoja wa Ulaya, wote wale walipiga kura ya ndio mzee ya kumwekea vikwazo Urusi kwa kile walichokiita ni uvamizi wa makusudi nchini Ukraine ambao umefanyika tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Japo Urusi amesema kwamba ameingia nchini Ukraine vitani kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wananchi wake. Ameingia nchini Ukraine kuvamia Ukraine kwa ajili ya kulinda usalama wa Urusi. Kwa baadaye ameingia kuvamia Ukraine ili kwa sababu ya chokochoko za umoja wa kujihami, umoja wa NATO. Ameingia nchini Ukraine kwa ajili ya kusapoti majimbo manne ambayo yalitangaza kujitenga mwaka 2014, 2017. Ameingia nchini Ukraine kwa sababu ya uvunjifu wa makubaliano ya Minsk ya mwaka 2015.
Lakini pia ameingia nchini Ukraine kwa lengo la kwenda kuwasaka manyang'au ambao wamekuwa wakiwatesa na kuwaua wale wengi ambao wanaongea Kirusi kwa kipindi kirefu sana. Na ni wazi kwamba hauwezi kulala na mtu ambaye ameweka kisu mfukoni kama alivyosema mwanzo, ni ngumu sana. Sasa kuna taifa moja, taifa hili mimi nimelifuatia muda mrefu na ni taifa na ni mshirika muhimu sana wa Urusi na ni rafiki wa Urusi kwa kipindi kirefu sana. Si taifa lingine bali ni Serbia. Nasema Serbia, the only country that did not agree with the policy of sanction against the Russian Federation is the Republic of Serbia. Yani Serbia wao sasa hivi inaongozwa mtu mmoja anaitwa Vučić ama Vučić, lakini iwe ni Vučić ndivyo inavyotamkwa vizuri. Amesema kwamba ndio taifa pekee ambalo halijamwekea vikwazo Urusi kutoka Ulaya Mashariki katika historia. Na wamekuwa ni wapinzani, walikuwa watu wa kwanza ambao wanapinga vikwazo vyovyote ambao vinawekwa dhidi ya Urusi kwa upande wa Ulaya na Ulaya Mashariki. Taifa lingine ambalo hajamwekea vikwazo Urusi inafahamika, yupo pale China kama taifa la pili kwa uchumi duniani, yuko pale hajamwekea vikwazo Urusi. Na kwa mwaka huu peke yake China na Urusi peke yake kwa mwaka huu kwenye upande wa mafuta tu peke yake wamefanya, Mchina ameiungisha Urusi dola za Kimarekani bilioni 170. Aisee, ni pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana. Bilioni 170 kwa mwaka huu peke yake kwenye upande wa mafuta tu China amemuungisha Urusi. Kwenye upande wa gesi vivyo hivyo. Kwa ujumla unakuta kwa mwaka huu peke yake taarifa ambazo zimetoka ni kwamba Urusi na Ukraine, Urusi na China biashara zao sasa hivi zina thamani ya bilioni 300 kwenda 400, thamani ya biashara yao wao wawili kwa mwaka ni pesa nyingi sana. Ndio ni wazi kwamba katika msimu wa vita huenda Urusi, uchumi wa Urusi ukakua zaidi, ukakua maradufu zaidi kuliko kipindi chochote kile katika historia. Na mwanzo nilisema wazi kwamba vita, kuna watu ambao lazima wanufaike kupitia vita. Vita vina faida nyingi sana katika baadhi ya mataifa. Japo vita ni vibaya, lakini vita hivyo pia vina faida kubwa sana katika baadhi ya mambo kama nilivyo nimezungumzia katika baadhi ya clip zangu zilizopita. Ndio maana Zelensky yeye amekasirika, amekasirishwa na kitendo cha India kutumia mgogoro wa Urusi, mgogoro wake na Urusi kujinufaisha, sababu India amepanda kiuchumi kipindi hiki ambacho Umoja wa Ulaya upo katika mgogoro wa kinishati, wa kiuchumi, wa kivita na Urusi. India amepanda juu akamwacha Uingereza. Hivi Uingereza ni taifa ambalo liko chini kiuchumi dhidi ya India. India moja taifa lenye uchumi mkubwa kwa sasa duniani. Na taarifa zingine ambazo ni kubwa kuliko basi ni kwamba mbali na kwamba kuna baridi kali sana inaendelea, lakini ni wazi kwamba imesemekana, taarifa zimetoka kwamba mpaka ifikapo tarehe 25 siku ya sikukuu, nyinyi mnaita sikukuu ya Christmas, japo ni sikukuu hizi asili yake sikukuu ya Christmas ni sikukuu za Kirumi, sikukuu za Kirumi za zamani. Hapo mwanzo zilikuwa ni sikukuu za kipagani, sikukuu za kusherehekea miungu ya Kirumi hapo mwanzo, lakini baadaye sikukuu hizi zikaingizwa kwenye dini, zimekuwa ni sikukuu halali kwa sasa hivi, lakini sio sikukuu njema sana. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba mpaka ifikapo tarehe 25 mwezi wa 12 basi miundombinu yoyote ya kinishati au inayozalisha umeme nchini Ukraine inatakiwa iwe imekwisha haribiwa haraka na mapema sana. Mpaka ifikapo tarehe 25 miundombinu ya Ukraine yote inayohusika swala zima la nishati iwe imeharibiwa vibaya mno. Ni taarifa ambazo zimetoka huko nchini Moscow, kulingana na Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin wa ikulu ya Urusi. Na vile vile kubwa kuliko kwa siku ya leo ni wazi kwamba bado mambo ni magumu, lakini kundi la Wagner, kundi ambalo Umoja wa Ulaya unaitambua kama ni kundi la kigaidi, wakati wao ndo wafadhili wakubwa wa ugaidi ulimwenguni. Kundi la Wagner limefanya kazi kubwa sana katika baadhi ya miji huko katika baadhi ya miji na vijiji huko nchini Ukraine, na wamefanikiwa kumuonyesha adabu, kumfundisha adabu adui yao katika baadhi ya kama kijiji cha Yakovlevka. Wameupiga mwingi sana huko na wamechukua maeneo makubwa tu, japo taarifa hizi hauwezi kuzisikia sana zikitangazwa, lakini pia kundi la Wagner pia vile vile limeonyesha umwamba, limewafundisha adabu vikosi vya Ukraine katika mji wa Bakhmut, katika moja ya mji mgumu sana, mji ambao umekuwa ni mgumu sana ndani ya Donbas, basi ni mji wa Bakhmut. Mji wa Bakhmut imekuwa ni ngome ngumu sana, imekuwa ni ngozi ngumu sana kuivunja tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2020. Lakini Wagner wanafanya kazi kubwa sana huko Bakhmut na wanasonga mbele. Taarifa hizi huwezi zisikia moja kwa moja katika baadhi ya vyombo vya habari vya manyang'au vya kimataifa, kwa maana kwamba ABC ama Al Jazeera ama NBC ama CNN ama Fox News ama BBC na baadhi ya taarifa mbali. Lakini pia vile vile ni wazi kwamba Zelensky amevurugwa, Zelensky amechanganyikiwa, Zelensky hali ni tete, hali sio nzuri sana, kulingana na taarifa ambazo zimetoka huko ya kwamba asilimia 50 ya Wamarekani katika moja ya maoni ya Wamarekani wengi, asilimia 50 ya Wamarekani wanasema wanapendelea zaidi kwamba Zelensky akubali mambo yaishe, wayazungumze, akubali kwamba vita ni vigumu, akubali kwamba hamwezi Urusi, akubali kwamba inatosha, aingie mezani kuzungumza, waongee wayamalize na mtata jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, namzungumzia Vladimir Putin, ambaye Kadyrov anamtambua Putin kama ni mtata wa vita, basi akubali tu yaishe. Hizo ni taarifa ambazo zimetoka huko nchini Marekani, ni maoni ya Wamarekani wengi ya kwamba wangetamani kwamba kuona basi mambo yanakwenda sawa. Na vile vile mpaka tarehe 25 mwezi huu basi mataifa mengi ya Ulaya hawatasherehekea Christmas yao vizuri ama kama inavyotakiwa, sababu ya uhaba mkubwa wa nishati muhimu kama gesi na mafuta na hali mbaya ya kiuchumi, kwa sababu waliamua kuingilia ugomvi ambao sio wao. Bwana zangu, niwakumbushe tu bado kwamba kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chenu pia kingine cha Nyakati Ngumu pia kipo sokoni. Asanteni sana.